Swala la umuhimu wa sekta na umuhimu wa kuwekwa kwenye mitaala. Kwenye vyuo vikuu ili somo la ujasiriamali lipo, na wengine linakuwa ni core subject, wengine ni elective. Lakini nichukue fursa kuwaomba Watanzania wote walioko mashuleni, ili somo ni mzuri, ni muhimu kulisoma. Kama mlivyoona uwigo wa ni nani wajasiriamali, unaweza kusoma chochote lakini utakuwa mjasiriamali. Unaweza kuwa mganga, utaishia kwenye duka la madawa au kutengeneza kiwanda cha madawa. Kwa hiyo tunashukuru, na katika maandiko yetu tuko wizarani kwangu tunaandika namna gani tunaweza kupenyeza masomo haya katika shule za msingi, lakini bila kuwa overload vijana wale wanaosoma habari za zamani au waliokuwepo. Haya ndo masuala ya elimu ya kujitegemea yalikuwepo. Na mtakumbuka elimu ya kujitegemea ambayo tulishiriki sisi wa umri wetu ndiyo zama zile za SIDO kuanza miaka ya 73, wakati mwalimu anaanzisha SIDO kwa azimio la 5, ndio wakati ule tunalima shuleni, mnakuwa na bustani, tunatengeneza mikeka na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio hiyo niweze kuizungumzia. Sasa kuna hizi semi alizozisema mkaguzi mkuu wa serikali CAG. Waandishi wa habari, chukua bilauri au glass, ijaze maji yafike katikati. Mtu mmoja atakwambia hii bilauri iko tupu nusu, na mwingine atakwambia imejaa nusu. Mimi bilauri ya sekta hii naona imejaa nusu. Anayesema iko tupu nusu ana mawazo ya kuiona kwamba itabaki tupu. Anayesema imejaa nusu anaiona kwamba inaelekea inapanda juu. Mimi naiona imejaa nusu na inapanda kwenda juu. Nadhani mnayaona mazingira yetu hata huko mliko kwamba kuna mambo yanafanyika, yanabadilika. Watu wenyewe, hata mimi nikipita huku wanaotania na walioko makini nakwambia Mwijage nitafutie kiwanda. Mwingine ananipa hata free lunch. Anakununulia chakula, mkija kumaliza kufika katikati ya chakula anaanza hivi, kiwanda hiki kinawezekana? Kinawezekana, nitaka kutengeneza hiki lakini usimwambie. Kwa hiyo bilauri mimi kwangu imejaa nusu, naiona inaendelea kujaa. Tofauti na yule anayesema ni tupu nusu akiwa na mafikira kwamba inakwenda kushuka. TBS na ule ukaguzi. Kimsingi nilijiandaa kwa ajili ya hii ya SME ambayo ndo sehemu kubwa ya kazi yangu, 90% nalenga hiyo. Nalenga kwa nini nalenga hii SME? Ili tujenge uchumi wa viwanda ulio imara, ni lazima tutengeneze sekta ya Kitanzania iliyo imara, kuanzia Nyamanyere kwenda mpaka Imo, kuanzia Kyerwa, Karagwe, Kaisho kwenda mpaka Mbamba Bay, kwenda mpaka huko. Sekta ya Kitanzania tuna train. Na kama nilivyoeleza, mimi ndiko ninakoelekeza nguvu zangu. Majukumu mengine nimemwachia naibu waziri ambaye nimepewa juzi, nimemwambia katibu mkuu, watu wote mimi nimewagawia, mimi nakufa na hii. Kwa hiyo hii ya TBS ambayo ni specific, na kuna nyingine ukisoma kitabu utaiona, kuna ya Tanco, zote hizo nimewaassign watu walishughulikie. Lakini TBS swala jingine la kutokumani every post ni kwa sababu ya idadi ya wafanyakazi. Tuna mapungufu ya wafanyakazi kama 260 wanahitajika kwenda kule, na tumeshawasiliana na mamlaka zinazohusika. Swala la machinga ambalo linanihusu mimi, linahusu Wizara ya Fedha, linahusu TAMISEMI. Kazi tunayofanya kazi sasa, kazi tunayofanya ni kuwatafutia hawa watu maeneo mazuri ya kufanya shughuli ili tuweze kuwadhibiti. Yaani linakuja swala tata, huyu ambaye anafanya kazi kwa nia njema, ndani yake kuna mtu anafanya kazi kwa nia hovu. Yule anayetumika kukwepa ushuru anafanya kwa nia ovu, lakini kimsingi kuna anayefanya kazi kwa nia nzuri. Sasa tunaandaa maeneo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akilizungumza, na mamlaka zote za mikoa zimeelekezwa kutafuta maeneo. Tutakapokuwa tumekamilisha na maeneo tunakamilisha haraka sana, tutawaondoa hawa watu na waondoke waende wakae kwenye maeneo yao. Na tunafikiria, na ni kwa kutoka kwa wao wenyewe hao watu wa jasiriamali hao, Wamependekeza kwamba mtupe vitambulisho tuvivae shingoni na mtupe mfumo angalau tuchangie 1,000 1,000 kwa kila siku. Sasa hesabu wa Tanzania wote, wa machinga wote wa nchi nzima, kama kila mtu atachangia shilingi 1,000 moja kwa M-Pesa akituma kwa waziri wa fedha, mfuko wake utaweza kutoboka.